Istiqama TV, elimu na uchamungu.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin wal aqibatu lil muttaqin. Wassalatu wassalamu ala nabina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa jina mimi ni Sheikh Rajabu Musa Charahani, miongoni mwa wazee viongozi wa dini katika mji wa Mwanza. Takriban miaka 50 iliyopita nikiwa kiongozi katika mambo ya dini. Baadaye kwa mukhtasari, nikawa mimi nimekabidhiwa mamlaka mengi. Nilikabidhiwa kuwa mwenyekiti wa Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania, nikawa mwenyekiti wa wilaya ya Mwanza. Wakati ule hatuna wilaya nyingine ila inaitwa wilaya ya Mwanza, tukiwa na misikiti kama 40 45 katika wilaya ya Mwanza. Nikaanza kuitembelea misikiti yote. Miongoni mwa misikiti niliyotembelea nikiwa mwenyekiti wa kamati ya utendaji, Sheikh wa wilaya akiwa juu yangu, Sheikh Amiri Maftaha, Sheikh wa wilaya ya Mwanza, na Sheikh wa mkoa akiwa Sheikh Amini Abdullah. Basi nikaendesha katika nafasi ya kuendesha misikiti hiyo, nikajaliwa kufika misikiti mingi zaidi ya 40. Na mmoja katika misikiti niliyofika kwa ajili ya kuendeleza mambo ya Uislamu, Masjidi Nuru, Uhuru Street. Alhamdulillah, nikawakuta wazee wangu pale, kina mzee Ali Said Bajuber na kamati yake, wazee wa mtaa wa Uhuru. Tukawa tukikaa nao tukiongea nao katika kuendeleza harakati za msikiti Masjidi Nuru. Masjidi Nuru, wafadhili wakubwa walikuwa wazee wa Meman, msikiti wa Meman, wakiwa karibu sana na mzee Ali Saidi. Lakini bahati nzuri mzee Ali Saidi akatupokea sisi viongozi wa BAKWATA, tukawa tunashauriana nao. Mwisho wazee akiwemo Ali Saidi na wazee wenzake marehemu, au Mwenyezi Mungu awasamehe au rehemu, amin, wakasema sisi tutashirikiana kwa ushauri kupata kutoka kwa Baraza la Waislamu, lakini msikiti huu ni msikiti tuliouasisi si wazee wa Masjidi Nur Uhuru, tukishirikiana na wazee wa Meman. Wakashauriwa wale wazee na kamati yangu ya kamati ya utendaji ya wilaya ya Mwanza kwamba msikiti huu wauingize katika nafasi ya BAKWATA, kamati ya wilaya BAKWATA wilaya ya Mwanza. Wazee wakasema bado sisi tulijiunga na nyie ili kuendeleza ushauri. Na ni kweli inavyojieleza. Mimi nilijaliwa kuwa katibu wa BAKWATA wa mkoa wa Mwanza miaka 5 nikiwa katibu wa BAKWATA mkoa wa Mwanza. BAKWATA ofisi yake ilikuwa Nyerere Road, akiwa kiongozi wangu mkuu Sheikh Amin Abdallah, mwenyekiti wa mkoa akiwa Rashidi Siza kutoka Sengerema, mimi nikawa katibu wa mkoa kwa miaka 5. Likawa ni zogo kuhusu misikiti, nyumba za wakfu. Nyumba za wakfu zote za misikiti yote iliyowekewa wakfu ilikuwa ikisimamiwa na BAKWATA ofisi ya mkoa chini ya mamlaka ya Sheikh Amin Abdallah, Sheikh wa mkoa, na mimi nikakabidhiwa mamlaka hayo. Nikaanza kuorodhesha nyumba za wakfu zote mpaka msikiti wa Uhuru, Masjid Nuru, nikaorodhesha nyumba hizo BAKWATA. Baadaye Sheikh Lamini, baada ya tuhuma nyingi, Mwenyezi Mungu amsamehe huko alikokwenda akhera. Tuhuma nyingi, akasema nyumba za wakfu zote tuwaite viongozi wa misikiti yote, akiwa ni Sheikh wa mkoa wa BAKWATA na mwenyekiti wa BAKWATA akiwa Mzee Rashidi Siza kutoka Sengerema na kamati yake yote ya mkoa. Akasema wakaitwa maimamu wote akiwemo Mzee Ali Saidi msikiti wa Uhuru, Sheikh Amiri Maftaha msikiti wa Manyema, Sheikh Huseni akiwa msikiti wa Mkuyuni. Wote wale wakaitwa, wakaambia hivi, tuhuma imekuwa kubwa kwamba nyumba zote karibu 30 za wakfu anazitumia Sheikh Amini, Sheikh wa mkoa wa Mwanza, anakula. Sheikh akawaita mashekhe wote, akawaambia Sheikh Amiri Maftaha amekaa pale, Sheikh wa wilaya ana msikiti wa Manyema, Mzee Ali Saidi msikiti wa Uhuru, Mzee Huseni marehemu Mwenyezi Mungu amsamehe msikiti wa Mkuyuni, msikiti wa Makongoro, wote wakakabidhiwa nyumba hizo. Kila msikiti Masjid Nuru wakarudishiwa nyumba zao, wazihudumie, msikiti wahudumie na nyumba za wakfu wazihudumie zote. Likitokea dosari, BAKWATA itakuja kusuluhisha, lakini mali za wakfu zote zikae katika misikiti ya waumini wa msikiti huo. Masjid Nuru wakawa wanaendesha zile nyumba za wakfu na kamati zake. BAKWATA ikawa imeshapelekewa taarifa kwamba kamati ya msikiti wa Uhuru ni hawa, na mimi nikiwa mwenyekiti wa wilaya hiyo. Basi bahati nzuri nimetoka katika BAKWATA nikawa katika shughuli zangu, nikakaribishwa na Mzee Ali Saidi, Maalim Rajab Cherehani, Sheikh Rajab Cherehani, njoo uswalishe Masjid Nuru mwaka 1999. Mwaka mzima niko Masjid Nuru naswalisha tukishirikiana na Mzee Ali Saidi, lakini mamlaka yote yalikuwa katika mikono ya Sheikh Ali, Mzee Ali Said Bajuberi na kamati yake kina Mzee Kajugusi na wengineo wakiendesha msikiti huo. BAKWATA hawakuwa na mamlaka yoyote katika msikiti wa Uhuru, Masjid Nuru. BAKWATA wao walikuwa ni washauri wenye kuwashauri wazee wa msikiti wa Uhuru na kuwaweka sawa sawa. Mpaka bwana mmoja ambaye alikuwa kamati ya BAKWATA wilaya Mwanza akawaambia, jamani, toweni katika mamlaka yenu, wakabidhini BAKWATA, naye ni marehemu Samamba Ramadhan Samamba wa Samamba, wakiwa na katibu wa BAKWATA Mambo Sasa. Wazee wakakataa. Mimi ni mashahidi katika kukataa, nikiwemo katika msikiti huo. Wakasema sisi hatujawa tayari kujiunga na BAKWATA. BAKWATA kaondoka. Hawakulazimisha kwamba msikiti wa Uhuru uwe ndani ya BAKWATA. Kwa mukhtasari, ni haya ambayo nilikuwa nayafahamu mimi katika Masjidi Nuru na uongozi wa msikiti Masjidi Nuru, tukishirikiana na Mzee Ali Saidi mwaka mzima naswalisha msikiti ule, na Allah ni shahidi katika hayo niliyaeleza insha Allah.